Karibu tena katika kipindi kingine ambayo inajaribu kuangalia jinsi Allah alivyo. Na tutajaribu kufanya hivyo katika kipindi hiki kwa kupitia majina ya Allah au kuangalia majina ya Allah. Hatutapitia yote. Mimi nimejaribu kuyapitia kwa kuweza kuangalia hizo sifa kwa sababu majina yake yanaleta sifa fulani au yanaelezea kitu fulani juu ya Allah. Na nimejaribu kuyaweka katika makundi fulani hayo majina, na kuna majina yanayohusu uwema wake, jinsi alivyo mzuri, jinsi alivyo mwema kwa watu na kwa ulimwengu. Kuna yanayohusu utakatifu wake pia. Kuna sehemu mbili ambayo yanaelezea ukuu wake, na hayo ni kwa sababu nimefanya hivyo kwa sababu ukuu unaweza ukatisha na pia unaweza ukafariji, unaweza ukaleta tumaini, lakini pia unaweza ukatisha. Kwa hiyo nimeweka katika sehemu mbili, na baadhi ya majina yanaweza yakafaa katika sehemu zote mbili, inategemeana na jinsi unavyoyapokea. Halafu kuna mengine ambayo ninaona kwamba ni kama hayavutii, nimeandika yaliyo mbaya, lakini mbaya labda sio neno nzuri kutumia hapo, lakini anyway, ni kama maneno ambayo kwangu unaposema ni sifa ya Mungu hayanivutii, yananitilia mashaka. Halafu kuna vingine ambayo ni kama vile hayaeleweki au ni vigumu kuelewa maana yake. Tutaanza na yale yanayohusu uwema wake, na ni mengi, ni mengi sana. Na inasema kwamba yeye ni mwenye huruma, ni wa amani, ni mwaminifu, anayesamehe, ni mtoaji, ni anayesamehe, tulishataja. Na majina mengine yanarudiwa mara nyingi. Kuna anayelinda, anayelisha, ni mkarimu, anayejibu maombi, mwenye upendo au mwenye mapenzi, msaidizi, mshauri, ni mwema, anayetajirisha, anayeona, anayeongoza na anayevumilia. Haya ni baadhi ya majina yake ambayo yanaeleza uzuri na wema wa huyu Allah. Kuna majina ambayo yanaonyesha pia utukufu wake au utakatifu wake, na hayo tunayapata sio mengi sana, lakini moja inaitwa El Kudus ambaye ni mtakatifu. Tunaikuta, samahani, simu inapiga wakati hutaki. Anyway, ndio mambo kama hayo. Na imeandikwa katika sura ya 59 na aya 23. Na inatumika mara moja tu katika Qurani kwamba yeye ni mtakatifu. Hiyo ni tofauti sana na ukiangalia maandiko ya Biblia pale Yahweh anaelezwa kuwa ni mtakatifu sehemu nyingi sana na ni wa haki. Hizo ni sifa ambayo zinainuliwa sana katika maandiko ya Wayahudi na Wakristo, ambapo katika Qurani si sana. Halafu anaitwa pia El Haki ambaye ni mwenye haki au mkweli. Kwa hiyo hivyo ni sehemu ambayo zinahusika na uwema wake na pia utakatifu wake. Tukiendelea tutaweza kuona majina ambayo yanahusu ukuu wake, na hayo ni mengi sana, ni mengi zaidi. Nafikiri itakuwa ni ndo sehemu kubwa ya majina ambayo anayo au sifa alionayo. Anayelinda, inawezekana ikawa ni pia ni uwema wake hiyo, lakini pia ni ukuu, kwa sababu unayeweza kulinda, huwezi ukalinda kama huna mamlaka au uwezo wa kufanya hivyo. Mwenye mamlaka, anayetawala pote, muumba, anayejua, anayeinua, anayepatia nguvu, anayesikia, anayeona, mwenye hekima, aliye wa pekee, anayejua yote, mkuu, Aliyeinuliwa, anayeshika hesabu ni wa kifalme, na anayeinua, shahidi, mwakilishi, mwenye nguvu, aliye imara, anayeanza au mwanzo wa kila kitu, anayetengeneza au anayekarabati, anayetoa uhai, mwenye uhai, aliye bila msaada au asihitaji msaada wa mtu yoyote, wa pekee wa milele, anayeshinda, wa kwanza, wa mwisho, na anayeongoza, anayetenda mema, mtawala wa ufalme, anayemiliki utukufu, mwenye utajiri, mwanga wa milele, na anayedumu, yani au anayevumilia. Kwa hiyo inategemea, inakuweza kawa na tafsiri hizo zote mbili. Kwa hiyo haya yanaonyesha ukuu wa huyo Allah kwamba anayo uweza wa kutawala. Kama yeye ndiye Mungu, okay, sifa zake zinaelezea juu ya uweza wake wa kufanya kuwa Mungu kweli. Lakini kuna sehemu ambayo pia yanatuletea mashaka ambayo tunasema labda si nzuri sana juu ya hizo sifa. Na unajua kama Mungu ana uweza wa kufanya vitu, haya yanaweza ikawa ni vizuri kwa upande mmoja, lakini pia inawezekana ikawa inatisha. Ule ukuu wake pia inawezekana ikawa inatisha, kwa sababu kama Mungu anaona kila kitu na wewe unafanya kitu kibaya, inakuwa ni kitu kibaya kwako, si ndio? Kwa sababu kama anaona kila kitu, anaona hata ule ubaya unayofanya. Kwa hiyo kwa sehemu hiyo inawezekana ule ukuu ukawa ni kitu ambayo inatisha pia. Yeye ni mfalme wa siku ya hukumu. Kwa hiyo yeye ndio ataamua siku ya hukumu, yeye ndio atahukumu. Ni mtawala anayedunisha. Hiyo kwangu naona kama vile okay, ni sawa, inawezekana ikaelewesha, kwa sababu kama wewe una kiburi anaweza akakuweka sawa. Okay, lakini hiyo pia ni kitu ambayo nimeweka katika yale ambayo naona sio mazuri sana. Na nilisema juu ya anayeona, hiyo nilishaelezea. Anayeshika hesabu, anayeangalia ni hakimu, anayehesabu, anayechinja. Halafu anayechinja, hiyo inatisha. Anayepanga maisha ya kila mtu, yani majaliwa, anayekupangia kila kitu ambayo utafanya katika maisha yako kutoka kuzaliwa mpaka utakapofariki. Hiyo ni kitu ambayo inakuondoa katika maamuzi, yaani huna maamuzi yoyote ndani ya maisha yako, ni yeye amekupangia kila kitu. Halafu kuna moja ambayo kwangu naona ni ngumu, anasema anayejaribu kuwa mkuu. Na kama yeye kweli ni mkuu, hahitaji kujaribu kuwa mkuu. Anayejaribu kuwa mkuu, kama umewahi kukutana na mtu labda manager fulani au mtu ambaye anaongoza sehemu fulani na anajaribu kweli kuwa mkuu, wewe unajua matatizo ya watu kama hao. Na kama Allah anajaribu kuwa mkuu, inawezekana tunaweza kuapply matatizo kama hayo kwake pia, na hiyo haitakuwa nzuri. Anayelipiza kisasi na anayeongoza. Anayeongoza inawezekana ikawa ni nzuri au mbaya. Kwa hiyo hiyo ni vigumu kuipanga iko wapi. Inawezekana ikawa ni nzuri na pia ikawa ni mbaya. Mengine ambayo naona pia si nzuri sana ni mwenye kiburi, anayempoteza mtu. Katika Qurani tunasoma mara nyingi tu kwamba yeye anamfanya mtu kufanya vibaya, anampoteza mtu, na hiyo anayemdunisha mtu, anayejaribu kuwa mkuu, anayekasirika. Na kukasirika sawa, Mungu anaweza kukasirika kwa sababu watu wanafanya vibaya, akawa na hiyo hali ni kama vile inamkera. Hiyo sawa, ninaweza nikaielewa. Lakini hiyo anayepoteza watu na mwenye kiburi, hapo kwa kweli ngumu kwangu. Halafu kuna mengine ambayo naona ni ya kiajabu ajabu tu, asiyeeleweka au asiyeonekana.
Kwa hiyo kama haeleweki na haonekani, tutaweza kumjuaje? Alafu kuna nyingine nasema mwenye nafasi. Kwa hiyo inaonekana kwamba anachukua nafasi, lakini haeleweki na haonekani. Halafu yeye ni kitu. Ni jina lingine, kitu. Au el-Dhahir. Nafikiri dhahiri si kwamba ni kitu ambaye kinaonekana. Kwa hiyo angeweza kuonekana. Anyway, hapo kidogo kinanichanganya. Chimbuko, ari, yani kitu ambayo ni cha mwanzo au ni kitu hai tuseme. Anayejaribu kuwa mkuu, hiyo nimeweka katika sehemu nyingi tu kwa sababu hiyo ni kitu moja ambayo ninaishangaa kwa Mungu awe na sifa hiyo. Anayekusanya, okay, na mrithi, lakini mrithi hatuikuti katika Qurani, tunaikuta katika maandiko mengine ya Kiislamu kwamba yeye ni mrithi. Na hiyo tunaweza kusema kwamba kama ni mrithi, kama yeye kila kitu ni yake, anahitaji kurithi kweli? Si yake. Kwa hiyo hawezi akawa mrithi. Anyway, hiyo ni kitu ambayo inanishangaza. Kwa hiyo ninajifunza kidogo juu ya Allah, sijifunzi sana juu yake. Hata kwa kupitia hayo majina sijifunzi sana, lakini kidogo afadhali ninajua kwamba ni ana sifa ambayo ni mazuri, ana sifa ambayo yanatisha, ana sifa ambayo mimi kama mwanadamu ninasema kwamba sio mazuri. Mimi nisingependa kumwabudu Mungu ambaye anajaribu, anampoteza mtu au anamdunisha mtu au ni mwenye kiburi. Mungu wa jinsi hiyo kwangu ni mashaka matupu, kwa sababu ni sifa ambayo zinaleta shida hata kwa mwanadamu mdogo. Kwa hiyo tunapoangalia huyu Allah tunaona kwamba kuna sehemu ambayo ni vigumu kumpatapata jinsi alivyo. Na inawezekana ni kwa sababu yeye ni Mungu, inawezekana ndio maana ni mgumu kuelewa. Lakini kuna sifa ambayo kama nilivyosema kwangu yananipa mashaka. Anayepoteza mtu, anayepanga kila kitu ya mtu. Kwa maana hiyo kama unamwamini huyu Allah, yani hata ukifanya chochote kile haitabadilisha utakakokwenda. Na tukiangalia imani, tunajaribu, ukimwamini, nafikiri dini zote ni hivi. Kama unamwamini Mungu, unamfahamu huyu Mungu na unafuata njia aliyoiweka kama mwelekeo wa maisha ya mwanadamu, unapata amani ya kwamba ukifanya kama vile anavyokuelekeza au ukipokea ile ambayo anakuahidi, wewe utaweza kuishi maisha yako ya milele pamoja naye. Kwa upande wa Allah sio hivyo inavyoonekana. Sababu kwanza, wewe hata ingawa imani ya Kiislamu inajenga sana juu ya matendo, lakini hayo matendo hayana maana yoyote kama majaliwa yanaingia kwamba amekupangia kila kitu na kama yeye anakupoteza, hayo yote hayana kazi. Kwa hiyo hapa kwangu ni kama ni kitu kinachonishangaza na inanichanganya. Anyway, tunaendelea kujaribu kumtambua huyu Allah na kujifunza zaidi juu yake katika vipindi vinavyokuja. Kwa kama umenifuata mpaka hapa, nashukuru, na mpaka hapo tutakapoonana tena, Mungu akubariki sana.